Serikali ya Syria inaripotiwa imepinduliwa mapema Jumapili na kufikisha kikomo kwa mshangao utawala wa miaka 50 ya familia ya Assad. Mapinduzi yametokea baada ya mashambulio yaliyofanyika kwa kasi yaliyoanzishwa na muungano wa makundi ya upinzani karibu siku 10 zilizopita kutoka mji wa Idlib kaskazini mashariki ya Syria. Mkuu wa kundi lililokuwa linafuatilia vita vya Syria, Rami Abdelrahman, amesema Rais Bashir al-Assad ameondoka kuelekea mahala pasipojulikana nje ya nchi. Inasemekana kuwa alikimbia kabla ya waasi kusema wameingia Damascus baada ya kuteka miji mingine ya nchi katika tukio la kipekee kwa haraka zaidi. Waziri Mkuu wa Syria Mohamed Ghazi Al-Jalali amesema serikali yake iko tayari kufanya kazi na upinzani na kukabidhi madaraka kwa serikali ya mpito itakayochaguliwa na wananchi wa Syria. Katika ujumbe wa video kwenye ukurasa wake wa Facebook, Jalali amesema, "Niko nyumbani kwangu na sijaondoka na ni kwa sababu hii ni nchi yangu pia." Aidha, amesema atakwenda ofisini kwake asubuhi na kuendelea na kazi na yuko tayari kushirikiana na upinzani na kutoa wito kwa wananchi wa Syria kutoharibu mali ya umma. Hata hivyo, hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na serikali juu ya matukio haya ambayo hayakutarajiwa. Kiongozi wa kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham HTS Abu Muhammad al-Golani amewataka wapiganaji wake kutoharibu mali ya serikali, akiwataka wasiwashambulie wanajeshi wanaojisalimisha au wale wanaokimbia. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema matukio hayo yote ni ishara nzuri ya ushirikiano kati ya upinzani na wakuu wa serikali kuweza kushirikiana kupanga mustakabali mpya kwa Syria.